Hatimaye maelezo ya pande zote mbili yamesikilizwa na kesi imepelekwa mahakamani. Nilikuwa nawaza sana, hivi uliona pale mahakamani yule mzee Saidi alivyokuwa anajitahidi kutishia watu ambao walikuwa wanatetea upande wangu. Yaani kwa vitisho vyake, sijui kuwadaiwa na pesa, hakuna hata aliyemsikiliza. Kwa kweli Mungu ni mwema sana. Tusubirie na huko mahakamani tujue itakuwaje. Lakini yule mzee anadhani kwamba pesa yake itamsaidia aweze kutoka salama. Sio kweli. Pesa ni inahadaa watu, lakini watu wameangalia utu zaidi. Nimefurahi sana maelezo yalivyosikilizwa pale polisi. Na sasa hivi kesi iko mahakamani, kwa hiyo nina amani, naamini haki yangu itapatikana tu na haki ya mama pia itapatikana.
Ni kweli yule mzee alikuwa anajaribu kupindisha ukweli, lakini ukweli wote unajulikana. Ni kwa sababu tu ana pesa na nini, anahisi kwamba wale maaskari watamsujudia ili labda waweze kupata chochote. Na watu waliokuwa pale katika kutoa ushahidi wao wametoa ushahidi upande wake, wanasema kweli ni kweli yule mzee ana hatia na anatumia pesa zake kunyanyasa watu. Kwa kuwa kesi ishafika mahakamani, tusubiri tarehe ya kesi, tutajua ni kitu gani kitaendelea. Ila kwa sasa hivi kuwa na amani tu mpenzi wangu, usiwe na hofu, kila kitu kitakuwa sawa na haki yako itapatikana.
Ni kweli Hashimu unavyosema, mimi naamini haki yangu itapatikana. Yote tutamwachia Mungu, Mungu atajua mwenyewe atatenda vipi katika maisha yangu. Twende zetu nyumbani tukapate kupumzika kidogo, maana hii siku nayo ni ndefu. Hashimu, hivi unaona ninachoona mimi? Wewe, hebu paki pembeni kidogo. Mbona kama naona vitu ambavyo siamini kwenye macho yangu? Paki kwanza. Paki pembeni tushuke.
Sawa, hebu ngoja nipaki. Hata mimi sielewi ninachokiona. Ngoja tushuke tukajihakikishie. Siamini kama unachokiona wewe, labda ndio unachokiona mimi pia. Hebu tuende kwanza.
Hashim, mtu niliyemwona mbona simuoni tena? Ama nilikuwa naona vibaya? Unaweza kuamini kwamba nimemwona Salma? Tena yuko katika hali mbaya sana, amekuwa kama chokoraa. Ameshikilia bakuli anaombaomba na amevaa nguo chafu sana, amejipakapaka matope. Au mimi naota labda? Hashim, niambie, wewe ulimuona nani? Nilivyokuambia simamisha gari uliniambia nawe umehisi kitu. Wewe uliona nini? Au mimi macho yangu labda nawaza sijui vitu vingi mpaka namkumbuka Salma. Hashim, hebu niambie.
Salhat, mimi pia nashangaa. Nahisi kama nilimfananisha. Nilimuona mtu kama Salma hata mimi. Ila kwa wasiwasi wangu nikasema labda haitakuwa yeye. Huku mjini amefuata nini? Haiwezekani. Lakini kama na wewe uliona kitu hicho, ina maana itakuwa ni yeye kweli. Inawezekana vipi tumfananishe mtu mmoja kwa mara moja? Unaona linawezekana hilo? Sasa kwa nini amejificha? Mbona hatumuoni tena? Kwani sisi tumeshawahi kumkosea kitu chochote? Baada ya kuona sisi tumeshuka akajificha? Haiwezekani. Mimi nina wasiwasi. Lakini twende tu tuingie kwenye gari tuendelee na safari yetu turudi nyumbani. Ila na wasiwasi, kwa nini Salma yupo huku mjini? Amefuata nini? Mbona pia yuko katika hali ile? Hii hata sielewi, mpaka namuonea huruma.
Unasema ukweli? Ina maana basi tumemwona mtu ambaye ni kweli ni Salma. Basi atakuwa amejificha sehemu, ndio maana hatumuoni. Haiwezekani wote tukosee kwa kweli. Sasa mbona yupo katika hali ile? Maskini, sijui alimfuata nani huko mjini mpaka kuishia kuwa chokoraa. Haki ya Mungu. Twende basi tuendelee na safari yetu, maana hatujamuona. Sasa tunafanyaje? Tumemwona siku kwenye gari, tumeshuka hatumuoni. Labda ameyeyuka au tu ni macho yetu tu yamemwona mtu kama Salma. Inawezekana hata sio yeye. Tuendelee bwana na safari yetu.
Mimi pia najiuliza sana, kama kweli ni Salma, kwa nini yupo katika hali ile na amefuata nini huko mjini? Lakini kuna kitu nakumbuka. Nakumbuka rafiki yangu yule wa kijijini, si unamkumbuka? Aliniambia kwamba kuna kipindi nilivyoondoka, Salma alienda kumsumbua sana aweze kumpatia namba yangu, lakini hakumpa. Ndipo baada ya muda kidogo alisema kwamba aliondoka kuja mjini kunitafuta, lakini pia alikuwa hana namba yangu. Kwa hivyo kama zile taarifa ni kweli, inawezekana mtu tuliyemwona anaweza nikawa ni Salma kweli, lakini kwa hali aliyoishia, maskini wa Mungu, bora angebaki kijijini.
Hashim, unasema ukweli? Ina maana kweli Salma aliondoka kule kijijini, sasa hivi hayupo tena?
Basi mtu tuliyemwona ni Salma kweli. Kwa hiyo alikuja mjini kukutafuta maskini we. Maana alikuwa anasema wewe ndo kipenzi chake. Alichanganyikiwa kwa ajili yako mwenzio. Hey, maskini ndo kaangukia hivyo. Kajikuta kwenye jumba bovu. Yaani amechakaa, sio Salma yule nilikuwa namjua. Watu na wapenda nao wao. Jamani, hii dunia ina mambo.
Kwa upande wangu mimi sina uhakika kama ni kweli ni yeye ama la, ila hizo ndo taarifa alizonipa yule rafiki yangu. Na unamaanisha nini kusema kwamba wapenda nao? Mimi nampenda Salma, naanzia wapi kumpenda Salma? Wewe walifahamu kabisa kwamba mimi sikuwa na hisia zozote na Salma. Ina maana sasa tumeanza kuona wivu? Yaani unaweza kujikompea wewe na Salma kweli? Sio vizuri unavyofanya hivyo, usijikompee na mtu kama yule bwana. Hana hadhi kabisa ya kujifananisha na wewe. Yaani unajishusha ujue Salhat wangu.
Wala mimi sijishushi. Wewe mtu kufunga safari mchezo kwenda kumtafuta mtu ambaye hata hajui alipo, hana hata namba yake. Sijui sasa, lakini kama ni yeye ni kweli. Maana kafunga safari kumfuata mpenzi wake, mpenzi wa roho yake, kama alivyokuwa anajidai kule kijijini. Sasa huko alikofikia sijui maskini wa Mungu kafikia kwa nani mpaka kuchakazwa namna vile. Alafu kama nimeona kama ana tumbo. Kama ana tumbo kubwa manake atakuwa mjamzito. Maskini we, amefika mjini, watu wa mjini wamemuonyesha maisha. Mimi na yeye tunaweza kuwa hatuna tofauti, lakini kwa the way yeye alivyo, utofauti unaanzia hapo. Yeye amekuja kutafuta labda maisha au kutafuta wewe, akijua labda atakuwa na maisha mazuri. Mimi pia nilikuja kwa lengo la kwenye ndoa, lakini ndoa yangu pia haikufanya kazi. Hapo tunaweza tukasema tumekuwa sawa, ila sio kwa ile hali aliyokuwa nayo mwenzangu. Hapo kwa kweli, kwa upande wa yeye alipokuwa chokoraa vile ombaomba, siwezi nikajifananisha naye. Maana hali yangu pia ya mimi kufukuzwa mpaka kuja kukutana na nyie, isingekuwa nyie labda na mimi ningekuwa ombaomba, lakini sidhani. Ningetafuta tu kila namna nipate sehemu ya kazi nijishikize, lakini sio kuwa ombaomba barabarani. Pengine ningekuwa bado nazunguka na tumbo langu, au labda ningekuwa nimeshajifungua, nisingekutana na nyie. Ningejitafutia kazi na ningetafuta tu namna ya kurudi kwa wazazi wangu. Lakini sijajua Salma ni lengo gani ambalo lilinileta huku mjini. Kama ilikuwa ni kutafuta wewe mpenzi wangu Hashimu, Unalo mtoto wa watu kakuwa chokoraa barabarani hata haelewi, yani kama chizi vile. Kama ni yeye Salma kweli tulimuona, I say. Sio yule Salma aliyekuwa anaringa kule kijijini, sio yeye kabisa. Usistadi wote kwisha.
Lakini Salma, kwa wakati mwingine unajua unanikosea. Wewe unadhani sasa mimi naingiaje hapo kwenye story ya Salma? Yeye alipotoka kijijini mimi tuliahidiana kwamba aje mjini kunitafuta mimi. Mimi sihusiki na chochote ambacho kitakachokuwa kimempata. Kwa hivyo naomba tu tuachane na hii story, twende tu nyumbani tukapumzike. Tuongee tu mambo mengine sasa. Mimi sitaki tena kusikia huyo Salma.
Haya bwana, tuachane nayo basi, maana naona ushakwazika. Nimekutania tu kidogo umekwazika. Lo. Ila mama, naona unanipambania sana kesi yangu na mzee Saidi. Umekuwa msaada mkubwa sana kwangu. Muda umepita zaidi ya wiki mbili tunaenda kwenye kesi. Hujawahi kunikatia tamaa mama. Lakini naona huko tunakoelekea, mimi naona kama nakuchosha mama yangu. Ule upande wa mzee Saidi, wakili wake naye anajitahidi kwa namna yoyote ile aweze kumtoa yule mzee gerezani. Yaani aweze kuachiwa huru. Mama, wewe unahisi kwamba hii kesi tutaishinda kweli? Mimi naona kama atafanikiwa kumtoa yule mzee. Mimi sidhani kama nitapata haki yangu. Hivyo mama, mimi nilikuwa nakuomba uendelee tu na kazi zako, tuachane na hii kesi. Unapoteza muda mwingi kule mama, kwa ajili ya kesi yangu. Mama, mimi nakuchosha tu bure na sina hata ambacho ninachokulipa. Tuachane.
Salhat mwanangu, wewe ni kama binti yangu. Nilikuahidi nitakupambania kwa ajili ya kesi yako na utashinda. Mimi nitatumia kila namna ili nihakikishe hii kesi tunaishinda. Hivyo hutakiwi kukata tamaa. Wewe sio kukata tamaa kabisa. Kuna watu wengine ambao watapaswa kukata tamaa, ila sio wewe. Huna hiyo nafasi mwanangu Salhat. Ukiwa kama binti yangu, Nitahakikisha hii kesi utaishinda. Wewe niachie mimi, sawa? Kila kitu niachie mimi. Huyo wakili wake atajigaragaza, lakini mwisho wa siku atakosa hiyo kesi. Niamini mimi mama yako. Umenielewa mwanangu? Kuwa na amani kabisa. Hii kesi lazima tutashinda.
Asante sana mama kwa kuendelea kunitia moyo. Mimi nilikuwa nimeshakata tamaa, ningekuwa peke yangu wala nisingejisumbua, kwa sababu udhaifu wangu, umasikini wangu, nisingefika popote. Mama, asante kwa kuniendelea kunipa moyo, na asante kwa kuwa umeniahidi unaendelea kunipigania. Nakushukuru sana mama. Tuzidi kumwomba Mungu ili kesi yetu iweze kwenda vizuri mama. Nakushukuru mama. Jamani, mama, dada, Hashim na wengine, leo hii ndio ile siku ambayo kila mtu alikuwa anaisubiria. Hatimaye kesi yetu leo inaenda kusikilizwa kwa mara ya mwisho. Leo ndio tutakapokujua kwamba tumeshinda kesi ama itakuwa vipi. Basi ninawaomba tuweze kukusanyika hapa, tuweze kumwomba Mungu atuongoze siku hii ya leo, atujalie ujasiri na ukakamavu ili kesi yetu iweze kwenda sawa na iweze kuwa upande wetu. Tunaombeni basi tusali mara moja kabla hatujaondoka kuelekea mahakamani. Mimi naamini Mungu yuko pamoja na sisi. Dada Mariam, naomba utuanzishie sala.